Najua Mwasa ako kwa police station.
Mwanza nilimwambia aache hizo tabia za bangi. Hizo bangi zake. Na hawa wasichana anashinda akizunguka zunguka nao hapa. Nilijua mwisho mwisho atakuja kujipata kwa police station. Huyo sasa najua huko ataozea huko. Kwanza hizi biashara biashara huko anafanya na hawa vijana anatembea nao. Hiyo ndo maana ako huko. Mchafu kabisa huu. Na nilijua tu. Hata kujifanya hapo unashangaa. Hata we mwenyewe ukianza hizi kutembea tembea na nini vijana vijana hapa wakora wakora, hata wewe utajipata huko.
Ai, daddy, kwani unakuanga adui wa Uncle Mwasa?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Uncle Mwasa ako police station juu yeye ni polisi.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nilikuwa nasema atakuwa anashika hao vijana wanafanya ukora. Na hizo hao watu wa bangi atawashika wote. Ingia ndani.
Baba, ambia adui yako njaa sio kifo.
Okay. Kwani mimi niko na roho chafu hiyo jameni? Ai. Ai. Kuna roho mbaya sana.
Oya oya, nimekuja kula chuma.
Wewe umeona kuna rika yako hapa? Wewe cheza na kitabu na kalamu huko. Ama nitakupiga na hii kidole yangu rushe huko juu kabisa. Hebu toka.
Kwa nini nyinyi watu wa G mnakuwa na wivu na watu wa Konde?
Zito. Yeah. Hebu sikia kumtoa anasema. Unajua mimi naweza kasika nimrushe na hii kidole yangu huko juu. Hebu mtoe nje.
Akanatusumbua bana.
Ngoja, wewe ulikuja gym juu mademu wanakukataaga.
Ai, aka toiska kona madharau.
Hata ufanye aje, mademu angalie six pack. Wanataka do.
Huyu mtoe anaongea nini? Sio mtoe nje.
Aka toi nimecheka kona madharau bana. Kana ni dis na dem yangu kwanza. Hebu kuja tuende hivi bana. Kana usoi kuja hivi bana. Usoi kuona hapa atajua. Toka.
Si nilikuwa nakwambia mimi ni yule bazuu. Mimi wa watu wazinitisha mimi. Hizo pesa zangu lazima wanipee mimi. Haiwezekani msee anakuja hapa na kuchocha alafu anarudi anaenda na nganyi zako. Kiaje? Ai. Bongo ja kidogo, bongo ja kidogo, bongo ja kidogo. Oya Junior, ni aje? Nini mbaya? Nini umekasirika?
Kuna mtu amekutusi.
Unitusi? Amenitusi aje?
Ati unaga ndevu hapo unakaa kama tako kwa mtoto.
Mimi? Ndo niambia hivyo? Junior. Hata nina bila shatu. Mimi mtu hawezi nichezea. Mimi? Ai. Mimi? Mtu hawezi niambia hivyo. Guza hapa.
Uto tu mtu ni tukonde na we ni mnono sana.
Yes. Mimi body kwa kijiji yetu. Mimi nasemanga. Twende tuwapate. Uone venye nitawafanyia, nitawatajua jina. Twende.
Ile gani? Oh, ni huku. Ile. Wanachokoza, ai, wanakuchokoza. Okay.
Unasikia buda?
Ah. Sasa angetuongezea ka volume kidogo. Okay, sawa. Strong, strong, strong.
Junior. Ah, ndio tunaungana na watu wanapiga wengine. Hey.
Tuwasaidiaje brother? Naona umekuja na mtoi all along, mnakuja hapa makelele, mnataka tuwasaidie.
Hey. Junior. Ndio amekupiga?
Si kijana ndio tumefukuza saa hizi bana.
Hebu atoe nje.
Umekuja na ubazenga tena. Tunawatoa nje tena.
Anko fanya kitu, ndio alikuwa amenichokoza.
Hey! Junior. Hawa. Hey! Hey!
Bodi. Na fitiniaje?
Ndio sasa ndio nimekuja kuunga idea.
Wewe kwenda huko. Mimi naona wananichezea kichwa, nitakufinya hiyo. Wewe si umetoka kwa na huyu mtoi hapa saa hii. Alafu bado unakuja mnanichezea kichwa.
Iza buda.
Nitakufinya.
Simjui hata.
Si umekuja naye hapa saa hii.
Wewe usitupime wewe. Na tukwambia tena wewe tukikushow hii story.
Nje.
Haya.
Akaniambia acha tuende, hata mimi nimeenda gym. Unaitwa nani kwanza?
Nitakufinya nikubonde kama madondo. Usinichezee, usinipime maseke. Sisi ndio wale wabaya.
Unijui?
Hey! Mimi sijai kuona. Mimi sikujui. Sisi tuko hapa na body.
Sio unijui.
Kabisa sikujui, sikujui, sikujui. Junior.
Mimi sina ubaya, tunaweza kuwa mabeshte.
Wewe nitakufinya wewe.
Nikwambia kitu utanisikia.
Sema.
Mzee simjui, amesema atakupiga sana.
Mimi ama huyu?
Wewe.
Wewe unasemaje? Hebu kuja, hebu chini hapa. Nataka sasa ile kitu. Nataka tukupanishe. Hebu shika masikio nipige kelele kama kuku sasa. Ah, mbuzi. Mbuzi hailiaki hivyo bana. Nataka kulia kama punda ama nikuue sana. Alafu na kama nyuki. Nyuka iliaje watu kujenga. Huyu anachezea kichwa.
Ah, kaka
Nyuki gani napiga
Junior, Junior. Hey.
Out.
Wewe na unacheka nini kijana?
Mimi sina ubaya.
Toka na mess. Wewe kwa hii gym tena.
Aende.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share. Mom,
Yes, Junior.
Niko na stress.
Stress za nini tena?
Wewe ndio kula ya baba.
Ati ya maneno umetoa wapi? Confused Baba Junior, umesikia hiyo?
Unakaa mpole. Ukae kama unaweza kula fea baba. Kama ungekula ungekuwa huku.
Junior, hivi tunajulia wapi? Na kama ni hizi TV umekuwa ukiwatch hapa zinakufunza hizo tabia, na kuambia for the next 1 month hapa hakuna kuwatch TV.
Ati start TV the next 1 month.
Hakuna kuwatch TV hapa kama hizi vitu zinakufunza hapa.
Basi sitaenda shule 1 month.
Kwa nini?
Nilijulia shule.
Mama Junior.
Unaona sasa maneno yanaonyesha mtoto. Lakini wewe ndio umuongelesha, ndio ni mtoto wa kijana, wewe ndio unafaa kuwa hapo hivyo umuongeleshe.
Lakini amesema anajulia hizi maneno shuleni.
Lakini kungekuwa unamuongelesha angekuwa anajua hizo vitu.
Hapo ni kweli, nitamuongelesha. Lakini amesema ukweli.
What?
Kama ungekula fare haungekuwa hapa. Huyu mtoto we achana na yeye.
Mwerevu.
Mwerevu ama mjanja, hiyo ni haifai.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja? Subscribe, comment, like and share.
Hebu simama vizuri wewe, acha kujidai hapa una kifua. Babako ako hapa ndani na mwanamke mwingine, hana time yangu. Wewe mwenyewe umedampiwa, hawezi kukusaidia hata chakula. Muone vile unakaa. Hii weupe nilikupea for mistake, lakini leo atanitambua. Leo atajua mimi ni nani. Nampatia ndo ajue mimi ndo kusema. Nimechoka na mambo ya kunyanyasika. Muone vile unakaa. Unambinulia nani kifua? Sina kuongelesha wewe. Leo utaenda kubinulia babako, sio mimi. Mimi mambo yangu leo ndo nayamaliza hapa.
Mimi mwanaume naweza survive pahali popote.
Wewe mzee, fungua. Ndio ujue kama wewe ni mwanamume ndio utaongea na yeye leo. Leo ndio utajua ukweli ni nini nafanya.
Mam, uenda tutaongea na baba kama wanaume.
Junior, unaweza niambia kitu kama hicho wewe? Wewe mzee, fungua mlango huu. Wewe mzee, fungua. Huyu mzee hayuko ama ni nini?
Relax. Haitaki hasira, utavunja mlango ya wenyewe. Finally umenileta home.
Nani apiga geti na kelele hivyo? Sinakuja nikujia geti jamani.
Yena nini? Hebu toka. Yuko wapi huyu mzee wa hii nyumba? Huyu mzee leo atanitambua.
Na nyinyi ni kina nani nyinyi?
Huyu mzee leo atanitambua. Njoo, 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 njoo. Mzee mzima hana hata adabu, kazi kukaa kaa ovyo ovyo kama hajielewi.
Nyinyi ni kina nani lakini?
Ingia, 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 ingia mwanangu, ingia. Njoo, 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 ingia. Rudisha hilo la. Njoo. Kaa pale. Hebu ona hivi ile jumba lake lizuri. Alafu kazi kutelekeza mtoto. We mzee, leo nakungoja hapa. Toka huko ndani mahali ulipo. Maskini. Maisha
Ikeja ni fiti.
Umeona mwanangu eh? Hata mimi mwenyewe naiona vile nzuri. Wanaishi maisha mazuri alafu anakutelekeza. Leo atatambua. Leo nimechoka.
Nyinyi kina nani mwataka nini? Niwasaidieje pengine?
Nataka mzee wa hii nyumba, mzee wa kofia ndio mimi.
Mzee wa kofia huyo mmoja.
Yule mmoja, hakuna mwingine. Kwani kuna mzee wa kofia mwingine dunia nzima?
Mzee wa kofia?
Acha huyo mzee aje.
Mzee wa kofia?
Leo.
My Liondo, my queen, queen. Ah!
Wewe, sina kuongelesha. Mwanzo wewe ndio ulikuwa unakuja kutafuta wewe. Muone vile mwanamume mzima umenitelekezea mtoto miaka 5. Nakwambia leo utajua mbivu na mbichi. Nakwambia leo utajua mbivu na mbichi.
Hebu sikiza. Hebu rudia tena.
Mai we.
Huyu mzee nimezaa naye 5 years ago, akanitelekezea mtoto. Miaka ngapi? Kuanzia hiyo miaka hajui anavaa nini, anakula nini, anafanya nini. Alafu amekuja kujificha huku na ana maisha mazuri ya kifahari, mtoto wake akiwa amekauka pale.
Hebu sikiza. Sasa miaka mingapi wasema?
Nimekuambia miaka 5 mama, hajui mtoto wake anakula nini, hajui anavaa nini, hajui analala wapi. Kazi ni kukula raha huku na kula bata na wanawake wengine.
Nisikize. Sasa hiyo miaka yote mitano ulikuwa wapi? Miaka yote mitano hiyo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, ulikuwa wapi?
Acha nikupatie siri mama. Huyu mzee alinidanganya nikiwa msichana kabisa, akanipatia mimba akanitelekeza, akajisapia mji mwingine. Kumbe mimi nakuja kumtafuta, nakuja kumpata hapa na maisha mazuri na ana maisha mengine na mwanamke mwingine. Leo nakwambia utanitambua. Mtoto wako ndio huyu nimekuletea. Haya maisha ya kung'ang'ana nimechoka. Nimemlea miaka 5, hiyo mingine nimekuletea umlee ummalizie.
We, mzee, kuna ukweli hapo? Naomba uniweke wazi, kuna ukweli hapo? Hey.
Mwambie unaogopa nini? Unaogopa nini? Na mimi ndio bibi mkubwa ulikuwa umeniachisha, ukaning'ang'aniza, ukanizungusha, ukaniachisha mpaka shule. Mzee mzima una hata adabu.
Ongea, ongea, ongea.
Anajifanya kigugumizi leo ndo atajua mbivu na mbichi. Junior mwanangu, njoo tuende kwa babako. Njoo. Njoo, njoo babangu. Ndio huyu mwanao. Shika. Muone mwanamume kisirani una hata adabu. Eh? Na sitoke hapa bado kama hujanipatia fare. Nipe fare yangu yenye nimekutoka nao mali naishi mpaka kuja mpaka hapa. Na kuongelesha.
Unaona Katwini? Unajua mimi ndio nimeolewa kwake. Sasa ukileta mtoto.
Mimi sitaki kujua umeolewa haujaolewa, chenye nataka ni fare na mtoto ndio huyo mtamlea na mwenye amekuoa.
Si, ungeenda tu na mtoto nitakuja nimchukulie huko.
Siwezi na sibanduki hapa. Ngoja niende kuketi pale nikingoja fare. Harakisha na ngoja fare, unaniwestia time.
Nasikia unaitwa mzee wa kofia.
Wananiitanga hivyo kwa kijiji.
Wewe ni babangu.
Ya, ni mama yako ndiye amesema, sio mimi nimeconfirm.
Nimekwambia nataka fare niondoke. Siwezi ondoka hapa kama hujanipatia fare.
Tikiti peke yake ndio nataka.
Ndio naitaka hiyo.
Tikiti tu peke yake.
Peke yake niweze kuondoa mguu wangu hapa.
So nitaki na mama nitaki.
Si ati mimi sikutaki, unajua hapa mimi nimewekwa. Sasa unataka tuwekwe mimi na wewe hapa. Alafu wewe, yaani hii miaka yote 5 umepotea, sasa hizi ndio unatokea na mtoto. Alafu unajua hapa ni kuwekwa nimewekwa.
Ingekuwa unanijali na kunitekea, haya yote yasingetokea. Wewe ndio umeyataka mwenyewe na sasa acha yakupate ndio uweze kulelewa na mwanamke muolewe pamoja na mtoto wako. Adabu hata hauna. Sirani mkubwa wewe.
Sasa wewe ulitorokea Malindi. Mimi ningejua namna gani ulikuwa umesema umeenda Malindi kwa kampuni.
Kwani wewe hujui kama kwetu ni wapi? Kwa unafikiri ile miaka yote ulinidanganya wakati niko natoka nyumbani kaenda shule? Si ulikuwa unajua kwetu nyumbani?
Acheni drama, mnataka niende wapi?
Leta. Nipe fare.
Sikiza.
Nisikize nini?
Umemwacha mtoto hapa?
Ndiyo nimemwacha.
Umemwacha mtoto hapa?
Nimekuambia hivi, huyu mtoto namwachia baba yake, namkabidhi mikono ya baba yake. Na ndio maana mpaka kibagi changu nimempatia.
Usiwahi rudi hapa tena ukitaka huyu mtoto. Marufuku. Umenisikia?
Si lazima, siwezi kurudi.
Shika.
Yale mateso nimepitia kuhusu yeye, si lazima na nimeenda.
Nje.
Kisirani ya mwanamke.
Nashukuru Mungu sana. Nilikuwa sina mtoto. Pesa ninazo, uwezo nao, lakini sina mtoto. Lakini Mungu akanijalia mtoto. Unaona mtoto? Nitamadapt kama wangu. Atakula atakacho, kile kile atafanya. Hata mwanzo nitamwanzisha shule.
Bwana harusi, Mungu akubariki, uko na moyo mzuri. Unaitwa nani?
Junior.
Oh, wewe ndio junior comedian?
Hapa ni nyumbani. Sawa? Feel free.
Mai.
Utakula utakacho, utaenda shule utakayo, utavaa vile utakavyo, sawa? Feel free, sawa? Relax. Sawa?
Umesema hivi niko home.
Eh.
Uko sure kabisa?
Eh.
Naweza pata kaugali kadogo na kamboga ka kienyeji.
Juni, unaenda wapi huko?
Ninaenda kutafuta kitu ninaweza kula, ningojee ugali.
Hii shughuli ni pevu jamani. Hii shughuli yataka ng'ombe mzima. Acha kusema he. Anakula kama vile unavyokula wewe. Hiyo tabia ni za Kiluya tu kama unazo wewe mwenyewe mzee wa kofia.
Lakini yeye ako times 2. Ako na B.
Times 10.